Kama watakuja kulinda bedroom, but sisi tunachunga bedroom.
Lakini kuna siku juzi juzi tuliona there was a kulikuwa na event pale kule and they were talking other things.
Eh.
Tukaona pale mambo yalikuwa hivi na hivi pale pale Kibera. What was up? What was going on?
You see, when Baba died, I said when a king has gone, you must check around if there is king's wife, king's kids, and the king's kin. So Winnie is our daughter. So we must welcome Winnie to our bedroom.
Yes.
So without further ado, we are urging Winnie to join back, to come back to her senses and realize that Baba left something and that something has to be protected.
Yes.
Baba left us chama.
Yes.
So chama lazima ichungwe. Na chama ni kubwa.
Na ule mtu ako pale mbele, ladies and gentlemen, is none other than the party leader himself, youth leader, Oburu, Daktari Oburu.
Yes.
They have said so many things. Oh, party leader hii, party leader hii. Lakini tunamuona party leader has traversed the country. He has gone everywhere. Yaani amefika mpaka Bwiti. Kuna mahali niliona inajulikana kama Bwiti. Iko kule area huko coast huko pwani. The party leader alikuwa pale, very strong, very energetic, akafika mpaka Lamu. Lakini watu bado wanaongea na wamekuwa tu na rally moja hapa Kitengela.
You see, wacha nikwambie, my brother. When you see Dr. Oburu Odinga, I see Raila Odinga. And I normally go with an analogy that ODM normally operates like a Catholic, Roman Catholic Church, where we have structures.
Yes. Yes.
And these structures, Raila Odinga was our pope.
Yes.
We have cardinals who are the governors. So if these governors, they are the cardinals, and they are the inner part of the ODM that sat very fast, they said, because the Pope has gone, there is no vacuum in the chama.
Yes.
So we nominated Dr. Oburu Odinga to be our next party leader. So I want to urge those people who are dismissing Oburu Odinga that Oburu Odinga is the party leader. Whoever feel uncomfortable with that, you can just leave the party.
Toka.
Yes, chama ni kubwa.
Anza chama yako.
Chama ni kama gari, ikitoka Kibra ikifika pale DC, wengine wanashuka, wengine wanapanda.
Yes.
So the party leader as per now is Oburu Odinga, and we must accord Oburu Odinga the respect he deserves.
Yes. Yes.
So whoever feel that Dr. Oburu Odinga does not deserve to be the party leader, I urge them to look back, see the picture of Baba, and if you disrespect Baba, it's like you are disrespecting Oburu Odinga.
Yes. Yes.
Now, naweza sema kama unaona Oburu cannot lead well, si uende tu tengeneze chama yako, tuone kama utashika venye ODM iko.
Utengeneze chama yako. But I heard them, what they were saying is that they were trying to say, why were people in a rush to bring?
Yes.
Do you think that they were in a rush? Ama it was timely?
No, ODM is like a government.
Serikali.
Before, if a president dies today, you cannot bury a president without installing the deputy to be the president.
Yes.
There is no vacuum in ODM. So whoever thought that there is a vacuum that they are going to fill, I'm sorry to say that there is no vacuum in ODM. And for those who are saying that chama iliharakisha mambo ya kuweka Oburu Odinga, I'm sorry. We will start questioning if kama hao ndio walikuwa na plan kifo ya baba. Mbona wanasema ya kwamba party ili rush into kuweka Oburu Odinga as the party leader? That's the question we need to ask them.
Ladies and gentlemen, wananchi watukufu na watukutu, ingine kwa comment section mniambie, you can listen to what this great gentleman asking. Yani hii maneno unasema kwamba kama wanasema kama wanasema
Yes. Ya kwamba Oburu Odinga is not the right party leader na chama iliharakisha kumweka. Then watuambie walikuwa na plan baba akufe ndio wachukue hiyo party. Because why are they questioning us kuweka Oburu Odinga kama party leader? So those are the questions we need to ask them.
Yes.
Kwa nini wanasema Oburu Odinga is not fit to lead? And Oburu Odinga ni youth leader tena ni strong.
And he has been there
Oburu, you see what people doesn't understand, wanasema Oburu Odinga is only a senator.
throughout, throughout. Yes.
What they don't know, the chief advisor wa baba was Oburu Odinga. Then the trustee wa chama ni Oburu Odinga. So mtu akirun vitu behind the doors, huwezi sema hawezi.
Yes. Yes.
Pengine yeye ndiye ana cook vitu mingi kuliko mwenye unaona kwa stage.
This is a man who has been there. Mwenye unaona kwa stage.
Yes.
Kwa hivyo hii story yote kusema eti, oh, party leader does not have the political acumen, oh, he has not been there, he doesn't understand things, ni story tu, ni mipango.
I want to tell them wa watch the space. Daktari Oburu Odinga atatupeleka kwa table with Daktari William Samoei Ruto. When a daktari and a daktari wamekaa chini wakiongea, things are going to be better. And let me tell you something. There was a day baba alikuwa Dubai before baba aende.
Yes.
Baba alikuja akaenda Homa Bay and alikuwa anaulizwa mambo ya broad based. I think you guys have the clip.
Yes.
Baba alisema hiyo mambo ya broad based uliza Oburu Odinga. Why was Baba telling us uliza Oburu Odinga? It means hii mambo ya broad based was cooked by Oburu Odinga, daktari. So watu wenye wanasema Oburu Odinga hawezi, tunawaambia wa watch the space.
And another thing people are actually raising on the ground, sisi tukiwa pale kama Sauti Huru, guys are asking, huyu Sifuna, kwani si alikuwa pale? Si he was there?
You see, I want to tell people, nani alijua Sifuna kabla baba muweke SG?
Ama ilikuwa mwingine?
And remember, Sifuna does not even have the backing huko Kanduyi. Ana, na kama ako naye, kesho Sifuna aende apige hii rally kwa Kanduyi, Bungoma, tuone kama watu watamfollow.
Unasema ni mchezaji wa Twitter, wa X.
Boss, let me tell you something. Mimi na respect Sifuna kabisa, I respect him.
Social media.
Ni wakili, I respect him. Amekuwa the longest serving ODM Secretary General, I respect him. But when it comes to disrespecting Dr. Oburu Odinga, hapo ndio tuta cross the line. And I want to tell you, wakati Ababu Namwamba alikuwa SG wa chama, chama ilikuwa kutoka Budalangi juu hadi chini, ilikuwa ni ODM. Now, Sifuna ana hail from Kanduyi. Aniambie hata MCA moja mwenye ako Kanduyi, mwenye anaweza point ya kwamba hii ni mimi nilienda ground nikamkampenia kwetu, nao ndio huyu. Akikuja na huyo MCA hapa, nitaambia Sifuna aendelee kukua SG wa chama. Then again, Sifuna was talking, nikadhani Sifuna is bigger than ODM. Kumbe ODM is bigger than him. Ukishatolewa kwa chama venye alitolewa na the ruling, the inner circle, the neck.
Yes, the neck. The neck, yeah.
The honorable thing, kama Sifuna was huge enough, angeenda bila kupeleka chama kotini. Alipeleka chama ndiye arudishwe. Ababu Namwamba alitolewa na alienda na kaenda. Same as William Samoei Ruto. Alitolewa na kaenda akaenda. Sifuna akaguzwa tu kidogo tu, akaguzwa tu kidogo tu, akakimbia tribunal amrudishe. It means Sifuna needs ODM more than ODM needs him.
Na akasema because nilikuwa naangalia ile rally yake ile rally yake ya pale Kitengela, akasimama tena akasema mimi ndio katibu wa ODM.
Yes.
Nikashangaa, kwani wewe ukiachwa na devu unaanza tena kusema ni boyfriend?
Boss, I want to tell you, kama Sifuna ni mwanaume, kesho akuje na hiyo rally Kibra, aseme yeye ni katibu mkuu wa chama. Na asikuje na Winnie, akuje peke yake, tuone akipiga hiyo rally na iende successful, nitamheshimu.
Itakuwa vipi?
Bedroom tunaheshimu Oburu Odinga. Na kama uko na Oburu Odinga, then uko na youth leader.
Yes.
Kama una youth leader, hatukujui. Then again, I want you to be keen.
Yes.
Pale tukiwa Kitengela, uliona hata kama watu walibrand chama, color ya chama, color zenye zilikuwa huko ni gani? Si ni ile color ya tawe ile ya ndugu yetu Natembeya.
Kulikuwa na blue. Hata poster ilikuwa ni blue.
Chama baba hakukufa kama ametuacha kama chama yetu ni blue.
Ni blue.
Azimio ndio ilikuwa blue, but Azimio died long time ago.
Oh yes.
So chama yetu color yake ni orange. Uliona hata SG akivaa orange. Na niambie kwa hiyo rally yao mahali waliita hata ODM
Ni kusema tu ni katibu. Hapo tunalitaja.
katibu. Only the position, but is not talking about the party.
The party.
And we want everybody to talk about the party. For the sake of the unity of our party, we want everybody to talk about chama. And if you cannot talk about chama, wewe unasema tu wewe ni katibu mkuu, wewe you are pulling the crowd. I'm telling you, ngoja uone election inakuja.
Abok, I want you to give me a clear picture of, according to you, najua you know so many things on the ground.
Yes. Yes.
Where do you think the rain started beating Sifuna? Where did Sifuna start changing? Ni wapi kinyonga ilianza kubadilika rangi? Ni wapi?
You see,
Maanake tulimuona alikuwa anaenda na chama, all of a sudden Mambo imekuwa, what happened?
Bwana, we need to be realistic and we need not to be economical with facts. We need to table things.
Yes.
Sifuna yuko kwa payroll ya Uhuru Kenyatta and Uhuru Kenyatta is the person rocking our chama. So lazima tumwambie ukweli. Uhuru Kenyatta anataka chama ikufe the way Jubilee imekufa. But we are telling him, Baba never raised fools. Sifuna sidhani yeye peke yake ndiye aliraisiwa na Baba.
So the Sunday rally was funded.
The Sunday rally was fully funded. And I want to tell you, there are a group of people who came from Kibra.
Fully funded.
They were being paid and they were being ferried. We know. And if you want me to tell you, I will tell you point man wa Sifuna kwa ground. Venye alikuwa na mobilize. We know them. And we will mention them. It is not a joke.
Wananchi watukufu, it is getting hot.
Yes.
Inakuwa moto zaidi. Now, ladies and gentlemen, get on the comment section and tell us what do you feel. Angalia, Sifuna tu juzi juzi tu alikuwa ako tayari kufa juu ya ODM. Sasa hii ako amechange.
You see,
And you're telling me anafundiwa na Uhuru. Pesa inamwagika.
I want to tell you, check hiyo team yao, wale watu wako kuwa na believe in the ideologies of ODM and ideologies of Baba, ndio sahii wana defend Sifuna. If you see Pauline Njoroge, si Pauline ako na Sifuna.
Pauline. Yes, na ni Jubilee yule.
Si, I wanted to go back to post zenye nani Pauline alikuwa anaweka juu ya Baba before 2013, 2017. Uniambie kama Pauline alikuwa amebelieve kwa ideology ya Baba.
Hakuna.
Hakuna.
Yule ni Jubilee.
Hakuna. Now, ukiangalia hata hiyo team wenye walikuwa invited kama the likes of Kibagendi wako kwa hiyo team. Kibagendi alikuja tu chama ndiye apate ticket. After kupewa ticket alienda against chama. Then Sifuna of a sudden ameona yeye ni kiongozi shupavu. You see, Sifuna alishaona the old age ya baba, kaanza kusumbuana kidogo kidogo, but hakujua ya kwamba kifo inaweza chukua baba. Ndio kwa sababu sasa ametoa pembe. But I want to tell you, kuna vijana, the time will tell. Wacha tutoke NDC ndio sasa tujue who is who in ODM.
Even before we get to NDC, because we are going to NDC. So utakuwa, I will be there.
Yes. I'm a delegate.
I will be there.
I'm a delegate.
Now, even before Sifuna announces where he's going next, Jalas.
Boss, don't underrate Jalas. Don't underrate.